Shepherd will feed us.
Mchungaji atatulisha.
Now I want you to hear this.
Nataka usikie hii.
This is not a story that has been written for us to read and know about some good things about some people somewhere.
Hii si hadithi ambayo imeandikwa ili tujue na tujue kuhusu mambo mazuri mahali.
This is power-packed word of God.
Hili ni neno la Mungu ambalo liko na nguvu.
That Messiah, Jesus Christ, who was being talked about by Prophet Micah
Huyo Masihi Yesu Kristo ambaye alikuwa ananenwa na Nabii Mika
about 700 years before he was born.
miaka 700 kabla kuzaliwa.
Today, the news is this.
Siku ya leo habari ni hii, anatawala katika maisha yetu, anasimama katika maisha yetu,
He is ruling in our lives. He is standing in our lives. He is out to show his action in our lives.
anataka kuonyesha matendo yake katika maisha yetu.
And people of God, when this is talking about Jesus Christ,
Na watu wa Mungu, wakati inanena kuhusu Yesu Kristo, kumbuka hii,
remember this. It says he will feed his people.
anasema ya kwamba atalisha watu wake, atawalisha.
He will feed them. This is a time that we need to expect the Lord as remnants of God.
Huu ni wakati tunastahili kutarajia Mungu kama matarajio wake.